Naam, msikilizaji wa TBC Taifa, kama kawaida wakati wa kipindi cha Wangapi huwa tunakuletea elimu ya masuala mbalimbali ya sheria, kanuni, taratibu na sheria. Ndio utaratibu mzima huwa kukuweka sawa, na kama kawaida huwa anakuwa na mwanasheria Omari Kilwanda. Mimi ni msimulizi na mtangazaji wako Mbazigu Hassan. Ni kipindi cha Wangapi ndivyo kinavyoanza. Tunaangalia swala la mabaraza haya ya kata. Mabaraza ya kata sasa hivi kuna mabadiliko ya kisheria, na tutaangalia pia jinsi gani watu hao wanaoongoza vikao hivyo kwenye mabaraza wanapata wapi elimu. Maana tunajua kwenye mahakama hizi kwenda mpaka mahakama ya rufaa ni wasomi wale wamesoma masuala ya sheria. Je, kwenye mabaraza ya kata ni hivyo au maandalizi yakoje? Tuanze kwanza kuangalia nguvu ya kisheria ya mabaraza ya kata. Karibu Wakili Omari Kilwanda.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ukizungumzia nguvu ya mabaraza ya kata, lazima tufahamu mabaraza ya kata kwa ujumla wake yanaanzishwa kwa mujibu wa sheria ya mabaraza ya kata sura namba 206 kama ilivyofanya marejeo mwaka 2002. Ukisoma sheria hiyo inakuambia kifungu cha 3 kinaanzisha uwepo wa mabaraza ya kata kwenye kila kata ambayo baraza hilo linakuwepo. Kwa hiyo nguvu yao wao kisheria ipo kwa mujibu wa sheria, lakini msingi mkuu wao kama wao baraza la kata, baraza la kata limeanzishwa sio tu kwa ajili ya shughuli za kusimamia masuala ya ardhi, ila baraza la kata linashughulika na masuala mengi ikiwemo masuala ya usuluhishi wa ndoa. Inategemeana tu kinachobadilika ni namna ya wale watu ambao wanaenda kulalamika pale. Kwa hiyo kama itakuwa swala la ardhi, basi hilo baraza la kata litakaa kama vile baraza la ardhi na nyumba la kata. Lakini kama mgogoro mwingine wa ndoa pia kutakuwepo na timu hiyo hiyo, kuna timu nyingine ambayo inatengenezwa kwa ajili ya kusikiliza hiyo migogoro ya ndoa. Lakini yote ya yote, baraza la kata nguvu yake kisheria lipo kwa mujibu wa sheria hiyo niliyoitaja. Naam.
Hili huwa kunakuwa na ile akidi namba kamili inayotakiwa kisheria ili baraza likae kama baraza.
Naam, kwenye vikao vyao baraza linatakiwa akidi yake mara nyingi wanasema wasipungue watu 4 na wasizidi watu 8. Kwa hiyo hapo katikati. Lakini pia kuna masharti hapo kwamba wanawake wawe kadhaa na wanaume wawe kadhaa. Kwa hiyo wanawezekana kwa wengi, lakini pia kama wao watu 8, wanawake watakuwa wawe zaidi ya 3 kama sijakosea. Kusoma kifungu cha 4 kinaelezea hiyo akidi ya baraza la kata. Kwa hiyo kwa kifupi jumla yao wa katikati ya 4 mpaka 8 hapo katikati ndio akidi ya kikao cha baraza la kata.
Mwanasheria Omari Kilwanda, ikitokea hakuna mwanamke kwenye lile baraza, maana yake inakuwaje?
Kila kilichoamuliwa ni batili.
Kwa nini inakuwa hivyo sasa?
Kwa sababu unajua lazima tufahamu baraza ya kata msingi wake haswa ni kuangalia masuala yote ikiwemo masuala ya kijinsia. Kwa hiyo hatuwezi kukaa kwenye baraza ambalo lina wanaume peke yake, hali ya kuwa sheria imeweka idadi ya wanawake kadhaa na wanaume kadhaa, na hii imewekwa kwa ajili ya mfumo ambao watu wameuzoea kuonyesha kwamba wanawake sio watu wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo wengine bila kusema sheria moja kwa moja wangekaa wanaume watupu, lakini ili sheria iliona, ili kuleta ule usawa, ndio ikaleta ulazima wajumbe wanawake pia wawepo kwenye hicho kikao cha baraza la kata. Mfano, wamekaa watu watatu, mwanamke mmoja, wanaume wawili. Akidi haijatimia kwa sababu akidi inataka kuanzia watu 4 mpaka watu 8. Kwa hiyo ina maana kwamba hiyo column tunataka kwa lugha ya kisheria column, kwa maana ndio hiyo akidi kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo column ni jambo la msingi, sio tu kwenye mabaraza ya kata, hata kwenye mahakama za kawaida. Pale ambapo panataka majaji watatu, basi ikawa majaji wawili, maana yake hapo si sawa sawa. Labda sheria yenyewe iruhusu, kwa maana watatu mpaka wawili au hata mmoja kwa jambo husika. Lakini sheria ikisema moja kwa moja idadi ya hawa wanawake kadhaa, wanaume kadhaa, isipokwenda sawa sawa na sheria, na mtu mmoja hapa akitokea kulalamika juu ya hilo lililofanyika, hata kama lilikuwa sahihi, basi mahakama ya juu au chombo cha juu kinaweza kikabatilisha maamuzi hayo kwa kutokutimia kwa akidi.
Sasa tuangalie hizi nafasi nazo. Kuna kizuizi chochote kinachomzuia labda mwanamke kuwa mwenyekiti wa baraza la kata? Lazima tu awe mjumbe?
Hapana, hawajasema mjumbe lazima awe mtu fulani. Pale ukisoma sheria kifungu cha 5 wametaja sifa ya mtu ambaye anatakiwa kuwa mjumbe wa baraza la kata. Wameweka tu masharti ya watu ambao hawatakiwi kuwa wajumbe wa baraza hilo, wakiwemo kama wewe ni mtumishi wa umma kwa maana civil servant, kwa mfano mwalimu, au kama wewe mwanasheria wa serikali, nesi, nani, yote ni mtumishi wa umma tu hatakiwi kuwa mjumbe wa hiyo kamati. Au mtu yote ambaye ana cheo cha kisiasa, mfano anakuwa mwenyekiti tayari wa kijiji au wa mtaa, hatakiwi kuja kuwa tena mjumbe wa baraza la kata.
Kwa hiyo kwa ujumla wake, sharti lake tu wale watu lazima wawe wakaazi wa eneo hilo ambalo kata husika yeye ambayo aliongoza linakaa. Lakini pia sio mwanasheria. Mfano kama mimi mwanasheria au mwanasheria mwingine yoyote yule hatakiwi kukaa pale. Lakini hii msingi wake haswa kwa sababu majukumu ya baraza la kata ukiangalia kazi yake kubwa ni usuluhishi. Sio unaenda pale na makablasha yako unaanza kusema kwa mujibu wa kifungu fulani. Hapana, pale lengo wale watu wa pale wanajua mambo yao. Kwa hiyo kile ambacho mnabishaniwa nacho, basi wajumbe wanakaa wanakiangalia kwa muktadha wa pale, kwa lengo la kufanya nini? Kusuluhisha kwa njia zile ambazo wao kama wanajamii pale wanazikubali. Sio fomo kabisa kisheria kusema tutakuwa na njia hii na hii na hii ambayo ipo, haiko katika staili hiyo.
Mwanasheria, tunaangalia hapa baadhi ya mashauri yamekuwa yakifanyika kwenye haya mabaraza, halafu ule usuluhishi unapofikia mwisho, labda mmoja hakuridhika. Sasa anaomba ule utaratibu mzima wa shauri lao lilivyoendeshwa, ili kama anataka kukata rufaa akate rufaa. Ni nini ambavyo huwa anapewa na baraza kama anataka kwenda kwenye chombo cha juu?
Asante kwa swali lako. Kama linahusiana na masuala ya ardhi, lazima tufahamu kwamba baraza la nyumba na ardhi la kata lenyewe kipindi linakaa kabla ya mwaka 2021 lilikuwa na nguvu ya kusikiliza na kutoa maamuzi, tofauti na ilivyokuwa kwenye vikao vingine ambavyo vya kujadili mambo mengine. Sasa kupitia sheria namba 5 ya mwaka 2021 ilikuja kuondoa mamlaka hayo ya kufanya maamuzi kwenye migogoro ya ardhi kwenye baraza la kata, badala yake ikarudisha kwenye asili yake. Pia wao kwenye mabaraza haya ya kata watakuwa wana jukumu la kusuluhisha tu masuala hayo ya ardhi. Lazima ifahamike, kabla ya sheria hii namba 5 mwaka 2021, baraza la ardhi la kata lilikuwa na jukumu au na nguvu la kusikiliza migogoro ya ardhi isiyozidi milioni 3, kuanzia milioni 3 kuja chini, na baadaye ilikuwa na mamlaka ya kufanya maamuzi kusema Juma ndio mshindi au wewe hapo umeshindwa, baada ya kusikiliza ushahidi wa pande zote mbili. Lakini sasa hivi tunavyozungumza toka mwaka 2021 baada ya Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitisha sheria namba 5 ya mwaka 2021 ambayo ilikuja kufanya marekebisho kwenye vifungu kadhaa vya sheria namba 216 ambayo sheria inayosimamia masuala ya migogoro ya ardhi. Hasa pale ilikuwa inataja mahakama mbalimbali au mabaraza mbalimbali ikiwemo baraza hili la kata ambalo ukisoma kifungu cha 13 chenyewe ndio kilikuwa kinakuja kuweka mamlaka mbalimbali. Lakini sasa hivi ukisoma sasa kifungu cha 13 kimekuja kubadilishwa, kuna kifungu kimeondolewa pale na kuja kuwekwa kifungu cha 13 kifungu kidogo cha 4 kama sijakosea, ambacho kimekuja kusema sasa majukumu ya baraza la kata ni kusuluhisha, kwa maana itasikiliza mgogoro bila kujalisha thamani. Hata kama ikawa mgogoro mnagombania nyumba yenye thamani ya milioni 100, sasa hivi lazima uanzie pale pale kata, lakini mnapoenda pale sio kwa ajili ya wao kukaa kutengeneza hukumu kusema fulani mshindi, ila kutafuta suluhu. Na sheria hiyo inasema baada ya suluhu kushindikana, ndani ya siku 30 toka mgogoro umeripotiwa pale, baraza la kata yatakiwa itoe kitu kinachoitwa certificate. Certificate ni kama vile tunasema fomu maalum ambayo inajazwa ya kusema kwamba mgogoro huu tumeushinda. Ni barua tu ya kawaida, mtu anaweza kaandika pale, katibu anaandika kwamba mgogoro kati ya fulani na fulani uliripotia siku fulani, tumefanya 1 2 3, tumeshindwa kusuluhisha, kwa hiyo tunauleta kwako kwenye baraza la nyumba la ardhi la wilaya ambayo ipo. Kwa hiyo tuseme mtu asiyoridhika hapa katika baraza la kata, nirudi kwenye swali lako, kama kata imefanya maamuzi, manake hayo maamuzi ni batili kwa sasa hivi tunavyozungumza, kutoka 2021 kuja huku tunakokwenda. Kwa lugha rahisi, usiporidhika na maamuzi yao pale, maana yake inatakiwa uende baraza la ardhi na nyumba la wilaya. Kwa hiyo hayo maamuzi kama wamefanya maamuzi kwa sasa hivi ni batili, lakini sasa lazima uweze kuenda kwenye mamlaka ya juu ili kuweza kubatilisha. Lakini kwa sasa hivi tunavyozungumza, hatuwezi kusema kwa mwanasheria hawezi kukwambia baraza la nyumba la ardhi la kata itatengeneza maamuzi, hapana. Ila itasikiliza hiyo mediation kwa maana ya usuluhishi, suluhu. Ikishindwa itatakiwa tu iweze kupeleka yenyewe, yani baraza linaandika barua kuweza kuipeleka baraza la nyumba la ardhi la wilaya ambalo lenye mamlaka ya kusikiliza hiyo migogoro na kutoa maamuzi, iwe ya ushindi au kufanya chochote. Naam.
Msikilizaji, unasikiliza TBC Taifa na kipindi hewani ni Wangapi. Tunaangalia hapa haya mambo, na wewe bila shaka utakuwa unanufaika kuelewa nini ambacho ufanye katika migogoro inapotokea aina hii. Mwanasheria, nilipouliza pale unapewa hati ya namna gani kutoka pale, labda kama ndio jambo limeshafikia mahali pa mwisho, nilikuwa nataka kujua kama nao huwa wanakuwa na kitu kinachoitwa mwenendo wa kesi.
Sasa mwenendo wa kesi unakuwepo. Kwa mfano, maana mwenendo wa kesi kwa lugha ya kawaida, kilichojiri toka siku kesi hiyo inafunguliwa mpaka pale ambapo hiyo mamlaka inafikia tamati.
Naam.
Kwa hiyo lazima itasema siku ya kwanza mgogoro uliripotiwa na Juma, baadaye wito ukatolewa na baraza la kata kwenda kule. Pale pataandikwa, kila kitu kitatakiwa kiandikwe. Kwa hiyo kama waliendeleza huo mgogoro kwa maana ya kusuluhishi, tunasema session kwa vile vipindi vitano, ina maana pale lazima tuone siku ya kwanza kipi kilikwamisha, labda huyo alitoa ofa hii, alitoa ofa hii. Kwa hiyo lazima kitakuwepo, ndio mwenendo. Unaona? Kwa hiyo ina maana kama wao walisikiliza, watakao waandike na kuweza kuona kama kulikuwepo na kitu chochote ambacho kilikuwepo. Pale watakapofika mwisho wa hilo shauri kwenye usuluhishi, wanatakiwa na wao pia wasaini wa pande zote mbili, basi wao kama kile walichokiandaa kinatakiwa pia na wewe uweze kukipata, kwa sababu ni jambo ambalo linahusiana na haki yako, lazima nawe upewe. Kwa hiyo huo mwenendo pia wanatakiwa wauandae. Lakini kama ikitokea baraza la kata kwa kutokujua au kwa kujua ikafanya maamuzi, kwa hiyo hata hiyo hukumu ya ambao waliitoa itabidi na wewe uweze kuipata na itakuwepo kwenye mwenendo ule. Ili sasa wewe usiporidhika utaenda nayo juu. Kwa sababu nafahamu mpaka sasa kuna baadhi ya mabaraza ya kata ambayo yanafanya maamuzi, wanasikiliza na kutoa maamuzi. Na muda mwingine sisi tuzoe kwenda mabaraza kadhaa hapa Dar es Salaam, nakwambia. Unaenda pale unamwambia bana, unaenda kama rafiki wa malalamikaji tu, maana sisi pia haturuhusiwi kwenda kule kama wanasheria, lakini kwenye usuluhishi unaweza kama hii taratibu ziko wapi? Mimi nishawapa sheria hiyo namba 5, mabaraza kadhaa hapa Dar es Salaam, siwezi kuyataja. Unafika pale mtu anaanza yani mwenyekiti au unakuta katibu anasema hapana, anambia hapana, sheria ishabadilika, iko wapi? Unamuonesha, wakikaa anasema na tunakubaliana na wewe bwana, ni ukweli. Kwa hiyo wanaacha kusikiliza ushahidi wa pande zote mbili, badala yake wanawasuluhisha. Wakishindwa wanawaandikia hiyo barua kama ilivyo. Kwa hiyo naweza nikasema kuna wengine kwa ukweli, unajua maswala kama tunavyosema huko awali, wale wanaokaa kule sio wanasheria. Sawa, kwa hiyo unakuta mazingira mengine unakuta wao hawana taarifa hizi ambazo kama wanasheria tunazifahamu. Kwa hiyo ukishawajuza vizuri wanaelewa.
Na kwa mazingira hayo sasa, maanake ambaye hakuridhika na ule usuluhishi ana haki ya kupewa mwenendo wa kesi, mwenendo wa lile shauri.
Naam. Naam, naam. Naam.
Aha. Sasa inapotokea anaambiwa kwamba wewe ukienda kwenye rufaa huko Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya, wao ndio watakaoitisha huu mwenendo. Iko hivyo?
No, mwenendo unatakiwa uombe kwa njia mbili. Sio pale pao uchukue tu, maanake baada ya kuisha hata kama huko kwenye mahakama za kawaida lazima uandike barua, kwa sababu ile barua inakuwa sehemu ya huo mwenendo wa hilo shauri. Kwa maana tulitoa kwa sababu hii. Kwa hiyo ni haki yako, lazima upewe. Isipokuwa lazima tuangalie vitu viwili hapa. Kama baraza la kata limefanya maamuzi, lazima upewe nakala ya hukumu ili uweze kujua kitu gani kimekosewa. Lakini kama baraza la kata limefanya usuluhishi kama sheria inavyotaka hivi sasa, wao wanavyotakiwa kufanya ni kwamba wakupe ile fomu, kwa maana waandike barua kwa lugha rahisi, waandike barua ambayo wanakupa wewe uliyepeleka mgogoro pale, ambao unatakiwa uende moja kwa moja baraza la nyumba la ardhi la wilaya kuweza kwenda kufungua kesi. Hapa vitu vilifanyike. Kama baraza la kata limesikiliza na likatoa hukumu, huwezi kwenda kufungua kesi mpya baraza la nyumba la ardhi la wilaya, kwa sababu kutakuwepo na kesi nyingine ambayo ishatolewa maamuzi, na lazima tufahamu maamuzi ya baraza au maamuzi ya mahakama, hata kama yakawa ya hovyo kiasi gani, yanatakiwa yaheshimiwe mpaka ya hapo ambapo yatabatilishwa na mahakama au na mahakama ya juu yake. Kwa hiyo ina maana hii, kwa kuwa tu huyu katoa akasema hukumu fulani ndio mshindi, ukienda kufungua kesi mpya kule itakuwa shida. Kwa hiyo hapo inabidi uende kwa njia ya rufaa ili uweze hii kubatilisha. Ila akikupa barua ya kuonyesha mgogoro huu ulikuja tumeshindwa kuusuluhisha kama sheria inavyotaka hivi sasa, wewe kule unavyotakiwa sasa ni kwenda kufungua kesi mpya, isipokuwa moja kati ya nyaraka ambazo utaziambatanisha itakuwa ni hii barua ambayo inaonyesha kwamba wewe ulipitia katika baraza la nyumba la ardhi la kata, kwa sababu ukienda moja kwa moja baraza la nyumba la wilaya sasa hivi kufungua kesi bila kupitia kata, watakupiga pingamizi, na maana upande wa pili wataweka pingamizi kwamba hii kesi imekuja huku bila kupitia baraza la nyumba la ardhi la kata kama sheria inavyotaka.
Naam, msikilizaji unasikiliza TBC Taifa. Huyu ni Omari Kilwanda, wakili, akizungumza na kipindi cha Wangapi na akitoa ufafanuzi wa masuala haya ya kisheria. Tupate mapumziko kidogo, alafu tutarejea.